Feedback yangu haikukuja.
Yeah. Na kuna mtu alikuwa anakuconnect hii job ama?
Eh, mtu tu tunajuana tu.
Okay.
Sasa siku ya kwanza haijakuja, siku ya pili bado the same. Kulikuwa na wawili wadogo.
Yeah.
So lakini hiyo siku ya kwanza nikitembezwa, kuna hii room moja niliambiwa, wewe hata kukiwahi fika nikwambie upanguze huku, ukipanguza hizi room zingine, hii usiwahi panguza.
Ah.
Huyu mtu anafanyanga biashara ya nini ya online. Juu saa yote ako na simu kama nne, zote ziko busy, ana ako macho, ako na focus kila saa kwa hizo simu.
Ah.
Sasa mimi nikasemanga maybe ni online business na ako na pesa, unaona.
Business.
Sasa hapo ndo maisha iliharibika, kaharibika kabisa sasa, hata kuliko vile sasa ilikuwa mbeleni.
Ilikuwa.
Do you know, mimi nilifungua nikaangalia huko ndani, hakuna kitu niliona isipokuwa nyungu.
Nyungu.
Eh, ile ya kitambo, ile ya matofali, ilikuwa matofali ama ilikuwa, lakini uko nazo.
Ha.
Ama ulikuwa umevaa jacket ya black unaona ikiwa ya blue.
Na si mavitu wewe.
Na si mavitu. Sinakwambia sasa hadi yule madam mimi nikimuelezea ananiambianga wewe omba tu Mungu.
Mungu wako.
Umekaa huko unasikia wakisema hey, hatuyuko comfortable. Tunaweza omba. Wakienda kuomba unaona mtoto ametokea hapo amewaambia hey, huku hakuombangwi.
Mtoto ule mwenye alikufa?
Huyu mwenye alibaki, huyu mwenye alibaki, huyu dem tunaongeanga na yeye.
Okay.
Juu wakati yako
I warm welcome to today's episode of Bare Talk. You know, it is always about to tell, to inspire. So sometimes you will get a job, you will find a job, and because umeteseka tu kwa maisha yako yote, you will find this job na very genuine. Na by the way, when you are not working na upate kazi yenye unapewa, however much inakaa ngumu na si ngumu, I wouldn't say cleaning dogs and feeding them inaweza kwa kazi ngumu, but now who is giving you this job? I want us to listen to this story of this young man tuweze kujua how things happened because life is spiritual anyway. Karibu sana. Aje?
Fiti sana.
Karibu sana kwa show. Mi kwa majina naitwa Mercy. Huwa naweza sikiza wasee juu unajua kwa hii life venye tunazidi tunaishi kuona mengi na kusikia mingi. Kwa hivyo kabla tuendelee, ningeomba ujitambulishe, utuambie unaitwa nani?
Mi naitwa Mwas ama Derek. Mi nakaa
Derek Mwangi. Oh, okay.
So mi nakaa huku Kiganjo. Mi ni mkazi hapa.
Okay. So Mwas, safari yako inaanzia wapi ya life juu kuna mahali tu pale maybe ukigrow utotoni, you know? So tupeleke through hiyo ndio tuweze kufika hadi kwa the reason, the story ya the reason why we are here.
Hiyo ni fiti.
Yeah.
So si ati imekuwa mbaya kutoka childhood hivi kugrow, nimegrow fiti, haijakuwa mbaya, lakini sasa story huanza wakati sasa nimeanza kujua kuhustle,
Yeah. Wakati umejielewa umeanza kutafuta kichele.
nimeanza kutafuta kichele, so hapo ndo story huanza.
Yeah, okay.
Lakini hiyo life ingine nimegrow fiti, nimefunzwa kwenda kanisa nini, mambo kama hizo, kaandikiwa nimebelieve, kuwa na imani.
Yeah.
Hiyo ni kitu nimefunzwa na mzazi, so nimekuwa poa kidogo.
Yeah.
Lakini sasa hapa kwa kuanza kuhustle ndo sasa inaleta hiyo maneno, ndio tuko hapa leo. So story ilianza wakati Jua kuhustle.
Yeah.
Unajua ukianza kuhustle unatembeanga mahali,
We, acha tu.
unatembeanga sana. Unajipata uko huku, uko huko, mara umejaribu, umefutwa, umejaribu ingine imeweza, unakaakaa tena, maybe inaleta noma. So nimefanya kazi kidogo kidogo, lakini kuna hii kazi moja niliendanga hapa Murang'a.
Okay. Hii Murang'a yetu moja tu hii.
Yeah. Lakini hautafika, ni hapo hapa chini ya pande ya Makuyu.
Okay. Okay.
Sasa pande ya Makuyu nilienda nikapata kazi ya houseboy.
Okay.
Sawa.
Na kabla upate hii kazi ya houseboy uliwahi fanya ingine kama houseboy?
Hapana, sikuwahi fanya kazi ingine ya houseboy.
Ah.
Zile kazi nilikuwa nafanya sana, maybe kuenda hizi place vijana huenda kuwatch video, kulipisha vitu kama hizo,
Oh, okay. Huko kwa hall huko.
ama place watu wanaenda kuwatch ball, wakikam kuwatch ball mi ndo nalipisha, pool tables kidogo.
Yeah.
Hizo ndo kazi nimekuwa nikifanya. Na bado nishaijaribu kuuza marufuku bado.
Viforeign.
Ikakuja ikaleta noma juu
Ah, ile nayo kuwa mbaya ile.
mbaya, kupelekwa Kehuti kila time haikosangi.
Kabisa.
Umekaakaa kidogo, umeenda mbio, umeona karao na unamjua.
Yeah. Eh. Andi
Ukipiga hesabu ile mzigo uko nayo, unaona hapana, siwezi simama hapa, afadhali niende.
Andi karao andi sasa unakuanga ni mbio tu na makarao kila saa.
Ndio hiyo sasa. So hizo ndo kazi nilikuwa nimejaribu kufanya, lakini mara mingi apart from hiyo marufuku, hiyo ya marufuku haikunibamba.
Yeah. Eh, ile nayo ni risky.
Mi hupenda kujihustlia ile pesa inapatikana na the real, yani njia legit yani, unaona.
Yes.
Sasa hii kazi ya Murang'a nilienda nikaambiwa, so mi niliambiwa niko na kuna kazi mahali nikiwa home na ni Makuyu.
Makuyu.
Nikawauliza kazi gani ya houseboy, houseboy wa kufanya kazi gani,
Yo.
unaona? So nikaambiwa ni kazi ya kuchunga dogi.
Kuchunga ndogi.
Eh, sasa wewe utakuwa unakaa kuchunga dogi, kuzipea chakula,
Na kwani ndogi zenyewe ni dogi za aina hizi Bosco tu ama?
Sasa si hizi madogi za madozi.
Oh,
Eh, hizi dogi za madozi hizi zenye wanabeba.
si mutina
Ah, hapana, si kienyeji ya huku mtaani ya kukula hadi kwa kwa pipa.
kwa mapipa. Ehe.
Ah, hizo hapana.
Yeah.
Eh, ile ni mbwa chakula yake ni inatolewa kwa duka, inakuja ikiwa yani ile chakula special ya dogi inakuja ikiwa na omena, iko na hizo supplements zote zinatengenezangwa na hawa watu wa feeds. Unaona?
Yeah.
So nikaambiwa kazi ni kuchunga sasa hizo dogi. Haya, nikawauliza ni dogi ngapi? Ni dogi tatu.
Ah.
So kazi we ni kuziangalia, kuzipea chakula, kuzipeleka walk.
Ah. Ehe.
Sawa.
Ehe.
So mi nikasema na juu saa hii kumekauka,
Yeah.
siwache niende. Lakini before kwanza nikauliza aje, wanalipa aje?
Yeah.
Unajua huku Kenya kazi kama hiyo si kwanza tunatakanga pesa mzuri.
Alafu si kazi ati mnasikia kwa kila boma inapatikana.
Unaona? Eh, haipatikanangi, si kila boma wanataka mtu wa kuwasaidia huko. So mi nikasema, nikaambiwa anasema ataanzia mtu mwenye wa kwanza, ukiingia unaanza na 15K per month.
Yo. Ehe.
Ay, so mi nikakaa nikasema
Eh, hiyo nayo kuna vile.
kuna venye ni kazi mzuri lakini hii pande ingine hapana.
Unaona? Nikiambia magafu ananiuliza aje, na sasa hizo dogie zitakuwa zinakuuma juu ukienda sasa ujue kama kutoka mtu akiwa mdogo, mi kwanza kaa kijana nimekaa na madogi. Dogi ukiwa mgeni, dogi lazima ikuharass, lazima ikuharass.
Inakupeleka
Alafu sasa unasikia hii si hata si ile kienyeji, hii ni ile ni dogi inatrainiwa, inasikia chenye hadi unaiambia, unaona?
Ni doggy train. Yeah.
So nikasema he, hii inakaa kazi mzuri, acha ni
Yeah. Na hiyo do pia si mbaya.
na hiyo do pia si mbaya, acha niende. Nikawaambia ni sawa, wacha nifikirie. So nikakaa siku ya kwanza, ya pili, siku ya tatu nikampigia simu, we sifanye hivi, mi niko sawa, niko ready, ile kazi bado iko? Akaniambia kazi bado iko na bado hajapata mtu.
Hajapata mtu.
Kamwambia sasa si mi niko available, nitaenda.
Yeah.
Kaniambia ni sawa, wacha niongee na mwenye huko, mwambie kuna mtu
Amepatikana.
amepatikana. Nikamwambia ni sawa, nitangojea. So nilikaa siku ingine moja nikingojea hiyo feedback.
Fifth.
Nikangoja siku ya kwanza haikukuja feedback yangu, haikukuja.
Yeah. Na kuna mtu alikuwa anakuconnect hii job ama?
Eh, mtu tu tunajuana tu.
Okay.
Sasa siku ya kwanza haijakuja, siku ya pili bado the same. Nikashindwa ai, tena hii kwani kazi kwani ilikuwa tena ati bako.
Oh.
Unaona nimeanza tena wasiwasi.
Wakati ushakubali.
Ujue sasa tena saa hii nimesota, sina kitu, hakuna kitu niko nayo.
Yeah.
Unaona? Sasa unajua ukiwa hauna kitu unarudi sasa hadi kwa saving sasa kuanza kutoa.
Kutoa.
Siku ya nne ndo feedback ilikuja. Kaniambia ni sawa, wewe utaenda kazi.
Utaenda kazi.
Kamwambia ni sawa, nitaenda lini? Sasa hata niko zile za si hadi uniambie ni lini, hata kama ni saa hii nitajipanga. Kaambiwa ni sawa. Kaniambia acha nitakwambia. Kazi ikakuja, utaenda kesho. Sasa hiyo si ni siku ya tano, umemaliza wiki, sawa.
Yeah. Yeah.
Haya, madam akakuja, alikuwa madam mwenye kuniconnect kazi, akakuja kaniambia sasa wewe utaenda kesho, kulikuwa anga Saturday, utaenda kesho na juu mwenyewe anakuanga free kesho, kesho ni Sunday, unaona, ndo atakukujia, hauta hata hautahitaji kulipa fare, atakukujia na kuanga na gari.
Uwe. He.
Nikasema ni sawa.
Hehe.
Sasa hadi nimesikia sasa he, huku hata silipi fare na kujiwa na mwenye ananipea kanadozi.
Na dosi.
Unaona, nimekuwa zile za anaweza kuwa mzuri anaweza kuwa mzuri bado.
Ehe.
Nikasema ni sawa. Sunday yangu ikafika. Mimi nimejipanga vizuri, nimepack tu kwa kabag kamoja tunguo twangu, tu viatu nini, tutopa.
Ehe.
Nikasema ni sawa. Acha tuende. Sunday yangu ikafika. Dozi akakuja. Mtu alikuwa na mrenga. Gari mzuri wewe.
Ehe.
Nikaona kama huyu mtu ako na hii gari mzuri hivi, si hata hiyo kazi ako sawa kulipa, maybe ataongeza.
Yeah. Ataongeza.
Mimi nikasema ni sawa tuende. Nikakalia gari tu Makoyo. Sasa kazi ikuwa ianze hiyo siku, unajua tu obvious ukifika uambiwe utakuwa unakaa hapa,
Yeah.
vitu utakuwa unaangalia ni hizi, unatembezwa huko, utakuwa unafanya hivi. Kuna kazi zingine extra kama unaona kuonyeshwa. So kulikuwa na tukazi extra kama twa kukatakata, twa kushape maua.
Oh, juu but sasa dogi si ati una feed kila saa.
Kila saa kumwagilia maua maji, kukaa ukiwa umetengeneza tengeneza compound. Hiyo ndo zilikuwa kazi extra. So lakini sasa siku ya kwanza nikitembezwa kwa hizi room zote, kwa ilikuwa five bedroom nyumba self. So iko na sitting, iko na kitchen
Na marooms tu
na rooms zingine, unaona ma rooms zingine tu mingi mingi, yani bedrooms za ya mwenye huko na kuna bedroom ya huyo mtoto mkubwa, kulikuwa na mtoto mkubwa na kulikuwa na wawili wadogo. So lakini hiyo siku ya kwanza nikitembezwa, kuna hii room moja niliambiwa, wewe hata kukiwahi fika nikwambie upanguze huku, ukipanguza hizi room zingine, hii usiwahi panguza. Sawa. Nikashangaa eh. Sawa. Lakini room yangu yenye nilionyeshwa ya kulala ndo ilikuwa next.
Na hii room sasa unaambiwa usiingie.
Na hii room yenye nimeambiwa Nisiingie. So mi nilikuwa na maswali lakini sikutaka kuuliza juu unaona bado mi ni mgeni huko, si shughuli yangu. So mi nimekuja kazi. Unaona? So madam we nikaletewa, nikaonyeshwa watu wa huko nini nini. Ha. Kazi ikaanza the next day. Si hiyo siku ya kwanza nimeonyeshwa huko vile kunakaa. Kaanza kazi the next day. So kazi ilikuwa ngumu. Before dogi zikujue sasa. Lazima uende na dozi kila jioni. Kila jioni uende na yeye mpate nyama. Unaona huu kwa butchery. Kwa butchery uende utafute zile nyama zimebaki baki huko ama anakubuyia nyama fresh. Nyama fresh alikuwa anabuy kama kilo 3. Anakuja nayo, hiyo si ati ni ya watu ya kukula, Ni ya mbwa.
Ni ya umbwa. Ha. Ehe.
Sawa. So hiyo kazi ilikuwa lazima sasa tungeendanga na yeye tuendee nyama. Akileta ni mimi nazitoa kwa gari nipee dogi. Ndo sasa zinijue. Naona? Hiyo wiki ya kwanza ilikuwa refu. Ilikuwa inakaa mwezi.
Kitambo ujuane na hawa wanyama.
Hawa wanyama sasa kwanza walikuwa sumbua. Kila time amekojoa kila mahali, ameenda amedenki.
Lakini zilikuwa zinaingia kwa nyumba?
Sasa si nakwambia ni dogi, si hata kukula sa ikikula sapa inakuja inaekewa plate hapo chini ya dining. Si ni dogi high grade. Hata mahali inalala kumewekwa mat. Mat inakaa manyoya manyoya. Sasa dogi special. So kulikuwa na hii room niliambiwa nisiingie. But unaona usiku nikienda kulikuwa na maombi.
Maombi.
Nasikia tu watu wakiomba huko ndani, wenye nyumba.
Wanaomba.
Wao ndo wanaomba. So nilikuwa zile za hii room niliambiwa nisiingie, nasikianga watu wakiomba.
Mbona usiingie room ya maombi?
Mbona nisiingie Mbona nisiingie hii room ya maombi, unaona? So nilikuwa zile za like, ai, sikuangi comfortable na hii nyumba. Sikuangi hata kidogo. Sikuangi comfortable na hiyo nyumba. So kulikuja time hawakuwa.
Wadosi.
Like hadi wameenda out nini zao zao tu yani.
Na kulikuwa na wafanyikazi wengine?
Hapana, ni mimi tu. Na dem mmoja wa kuwapikia pikia, kuwafulia. So mi si nilikuwa like bado ni kama gate man bado. Juu mi ndo nilikuwa nawafungulia hadi gate akikam. Sasa madam mwenye nyumba aliishi kunipea warning. Na ninaambiwa, namuuliza na nani unafikiria kuingia kwa ile nyumba?
Namuuliza na nani, hataki kuniambia. Tunakaa tena, unasikia amekurudilia ile kitu. Na ninaonyesha unataka kuingia kwa ile nyumba na hiyo si shughuli yako. Nikikupea rooms nilikuambia aje?
Ulipewa warning vizuri.
Nilipewa warning vizuri. Hiyo nyumba usiwahi hata fikiria kuihusu. So unaona nimewekewa hiyo si kazi yangu. So like hata nikipita hapo unasikia kuna vitu ndani, unashindwa ni nini hizi zinakuanga zimewekwa huku.
Kuna vitu tu huendelea hapo ndani.
Eh, na sionangi. Usiku bulb zikiwa zimezimwa, obvious unaona pale kwa kale ka space ka mlango kanakuanga pale chini, mwangaza iko ndani ya nyumba, lazima utaona huko kuna mwangaza.
Kuna mwangaza.
So kulikuwa na mwangaza inakaanga moto moto hivi yenye sikuwa najua ni kando, ni moto imewashwa ndani, ni bulb.
Ni bulb.
Lakini pia unasikia watu wakiongea, watu wanaongea. Sasa mimi siku moja room yangu mali nilikuwa nimepewa ilikuwa hapo kwa gate. Nilikuwa na yenye ilikuwa hapo kwa gate na niko na ingine ndani ya nyumba kwa guest house. Sawa. So hapo ndo nikipita ndo nasikia zile nini, lakini mara mingi nilikuwa nashinda kwa ile ya wapi, ya hapo kwa gate juu. Amekuja anapiga honi hapo, natoka nafungua gate, anaingia.
Yeah. Anaingia.
Siku moja nilienda nikapata nikiwa tu shughuli zangu, nimetoka tu huko nimechoka, nikasema najua wako huku kwa nyumba, mi wacha niingie nilale.
Ulale.
Kuingia ile guest house yangu nilipata kuna pesa.
Pesa.
Eh, si unaona kwa bedroom wadozi madozi wanakuanga wameweka kakitu kanakaa ka shelf kwa kona moja, unaona hapa hapa ama hapa kando kwa kichwa ya kitanda. So nilipata pesa hapo. Kupata pesa, mi nikasema juu si mi nimeweka, labda kuna huyu kijana wa mdosi juu tunaongeanga na yeye, maybe ni yeye ameficha nini, ameficha kwa hii room yangu juu hakuna watu wanaingianga, hata wao wanaambianga wasiingie kwa room yangu, unaona.
Amekuja
So as in hakuna mtu anaingianga kwa room ya ule mwingine, hata hao vijana hawawezi ingia kwa bedroom ya baba yao, unaona. So mi nilipata pesa hapo na nikajiambia, ah, labda huyu kijana alikuwa anataka hata tuende leo wapi, juu tulikuwa tunakaanga kidogo hivi usiku, kijana alikuwa ananikujia tunaenda kukunywa, unaona. Tunaenda, alikuwa na simu sasa, kuna gari ya babake hapo, tunatoka tu yani tunaenda tu, unaona ana hang out na mafriend wake. Kulikuja time sasa mi nikasema acha hii niachane na
Na hiyo pesa.
Mi na nikajiekelea hapo, ah, nimechoka, nikajiekelea hapo. Kujiekelea, do you know, kulala kuamka zile pesa sikuzipata.
Ai.
Sawa. Na room nilikuwa nimelock.
Si ati kuna venye uliacha wazi ati useme kuna mtu aliingia.
Hakuna mpaka key ilikuwa hapo mahali hizo pesa zilikuwa, nilikuja nikaekelea key hapo kando.
Na key ilikuwa.
Eh, nikaanza kushangaa, kwani rada ni gani? Kwani huku kunaenda aje? Ah, mi nikasema he, labda juu hadi mimi ni mtu wa mavitu, labda nilikuwa zangu. Nikasema acha nitulie. So unaona sasa, hiyo ni kitu ya kwanza imeanza kuni
Kufanyika weird.
Ni weird yani. Ah, mi nikatulia. Mwezi ya kwanza ikaisha. Sasa mwezi wa pili sasa ni ile tushazoeana huko. Kulikuwa na huyo kijana mkubwa mwenye nakwambia tulikuwa tunaenda na yeye. Huyo alikuwa hadi alikuwa na ID. So tulikuwa tunaenda clubbing na yeye. Kulikuwa na msichana alikuwa high school but form 4. So mwezi wa kwanza si hatujuani sasa, unajua huwezi ongea na mtu, unaongea tu na ule dozi alikuleta na madam kimbelembele mingi hakuna.
Kimbelembele lazima upunguze.
Lakini sasa mwezi wa pili Ile kutumwa, pelekea dogi chakula, umetumwa mahali fulani, tumekuja sasa tumezoeana na hawa mademu sasa. Juu walikuwa wawili, huyo mdogo wa high school na huyu mwingine alikuwa sijui grade 4. Sasa ni mtu anajua kila kitu. Tunaongea tu. Unakuja anakuambia mi nimechoka, sifanye hivi, siuendee kitu fulani kwa duka. So mi nilikuwa nashangaa. Bado kulikuwa na mzee anashindanga kukunywa tu. Unaona? As in ule mtu ni kama yeye kuna ile klabu huenda kushinda. Sawa. Akifanya mambo zake kwa simu. So mimi nilikuwa nadhaningi huyu mtu anafanyanga biashara ya nini ya online. Juu saa yote ako na simu kama nne, zote ziko busy, ana ako macho, ako na focus kila saa kwa hizo simu. Sasa mimi nikasemanga maybe ni online business.
Business.
Na ako na pesa, unaona. Mi nikatulia. Mwezi wa kwanza ikapisha, ya hii ya pili ikaisha. Ya tatu tena sasa kuka happen kitu ingine weird. Nilikuja nikapata kwa gate. Maana nikienda kufungua gate kwa ile kitu ya kurusha mkono, hapo nilipata nyoka. Nikienda kurusha mkono. Lakini ni nyoka yenyewe ni kama imekufa.
Imekufa.
So niko zile za nikatoa mbio. Unaona? Nimetoa mkono yangu mbio sana. But unajua kwenda kurusha tena hakuna. Nashangaa hapa kulikuwa na nyoka imeenda wapi? Hii ni kitu ya pili imehappen sasa. Nimeshindwa, kwani niliingia dunia gani? So tumekaa kaa, usiku nimelala, naanza kuona watu.
Ai.
Sawa. Na sasa hizo dakika unaona watu, nimelala. Nikigutuka nasikia ile room ndo sasa maombi imechacha sana hata kuna
Kwa hii room sasa ndio.
Unajua sasa usiku like mchana nilikuwa nashinda kwa ile ya pale Kwa gate.
Kwa gate.
Lakini usiku si nitaenda sasa kwa ile ya guest house. Mi si watchman, sijaandikwa kama watchman, mi naandikwa kama mtu wa kuangalia mambo tu huko compound. So usiku nilikuwa naenda kwa hiyo. Sasa nikipita nasikia tu maombi kwa ile room yenye nilikwambia niliambiwa nisishughulike nayo. Sasa mimi
Unasikia kabisa ni maombi ama ni sauti tu?
Unasikia sauti za watu tu yani huko. Nashindwa kwani nini naendeleanga. So usiku hiyo siku nimelala nikagutuka ndo maombi imeshika huko. Hapo ndio tulikuwa tumefika, si ndio? Sasa huyu madam usiku moja akakuwa hayuko. Na like wote hawayuko. Unaona? Mi nikasema aje, hii room yenye nasikianga kukiombwa na hata leo kunaombwa na wenyewe hawayuko.
Si ati utasema ni wenyewe wanaomba. Wenyewe hawako. So nani ako huko?
Nani ako huko? So mi nilipata guts za kufungua ile mlango.
Yo! Na uliambiwa usijaribu.
Na niliambiwa nisijaribu. So nilikuja sasa, hapo ndo maisha iliharibika. Kaharibika kabisa sasa, hata kuliko vile sasa ilikuwa mbeleni. Do you know, mi nilifungua nikaangalia huko ndani, hakuna kitu niliona isipokuwa nyungu.
Nyungu. Ha.
Ile ya kitambo, ile ya matofali, ilikuwa matofali ama ilikuwa matope inatengenezwa kama nyungu.
Kuna ile nyungu ya black ya kawaida, but kuna ile sasa ya ushago ile kwanza tulikuwa tunaona tulikuwa tunaona na mashosho wetu hiyo.
Ile ushago ya kitambo, achana na hizi Bas, achana na hizi zenye zimekuja za jua kali za nini. So mi niliona mbili.
Kai.
Sawa. Na nikafu.
Ukafunga.
Lakini wale watu wenye walikuwa wanaomba siwaoni. Nikirudi kwa room yangu nasikia watu wakiomba. So mi nilikuwa zile za he, Mimi huku sasa ni kama nitatoka.
Kai.
Lakini juu nilikuja kazi, acha nivumilie.
Uvumilie.
So mi nilidhani juu hawayuko hakuna mtu amejua.
Amejua.
But do you know, hii siku ingine wakikuja alianza kunisomea.
Ai.
Haufanyi kazi yako. Umeanza kumisbehave. Kuna tabia uko nazo sitaki. Nikamuuliza tabia gani? Kukunywa? Hapana. Ni nini? Kuna kitu yako nimefanya mbaya? Hapana. Mi nikashindwa ni nini mbaya. Ameanza kuact weird pia yeye. So ile nyumba mi sijui ilinibeba nini. Juu wiki ya kwanza after nimefungua ile nyumba ndo nilipata hii incident deadly sana. Like ushaiona kama ni hallucination lakini hauyuko mavitu. Hakuna kitu umetumia. Hakuna hata kidogo. So like nilikuwa natembea naona msichana wake mbele yangu.
Yo.
Naona msichana wake mbele yangu na kwa zile za ametoka wapi. Dakika amepotea. Nikaanza kuona hey, hizi bangi siku hizi navuta siku hizi zinaniharibikia.
Zinakuharibikia.
Mi nikasemanga he, ni hata acha nijichunguze vizuri. Katulia. Kiwa nimelala unasikia kama ni mapusi zinakupandilia kwa mgongo. Ukiamka hakuna.
Kai.
Ukiamka hakuna. Na ni kutoka nifungue ile
Tangu uingie kwa hii nyumba uliambiwa usiingie.
kutoka ile siku nilifungua mlango ndo mambo iliharibika. So kulikujanga siku mzae mzae mwenye nyumba akaenda.
Akaenda.
Kabaki sasa na madamu na watoto wake. Watoto wake walikuwa wazuri. Juu si nilikuwa nakwambia hata huyu mmoja tulikuwa tunaenda kukunywa na yeye. So madamu amebaki. Nikaamuanga kukaa chini na huyu madamu nimuulize aje nini inaendelea?
Inaendelea.
Nini inaendeleanga? Kapata hizo guts. Kaenda nikaambia madamu, najua unaonanga anakaa mtu anapenda Mungu, acha nimuapproach.
Umu-approach.
Acha nimuapproach, kamuapproach. So nikampea the whole story. Aliniambia wewe omba
Wako.
Mungu wako. Kasema ni sawa. Na hakutaka story zaidi ya hapo.
Guy.
Hatukuzidisha story zaidi. Vile unasikianga ati oh alikwambia akakupea words za
Akakuelezea nini ya.
Aliniambia wewe omba tu Mungu wako. Kasema ni sawa, taomba. Swali alikuwa afanye niokoke huyo madamu. Juu ananiambianga tu wewe omba Mungu wako.
Omba Mungu wako.
Tu tumemaliza kama miezi 5 sasa. Na nikaomba siku 2 nikaona ai ni kama kila kitu iko sawa.
Iko sawa.
Iko sawa. Ai baada ya siku 2 tena unapatana sasa na ule kijana wake. Unapatana nikimwangalia nilikuwa naona anakaa kialien fulani.
Ngonja na huu kijana huku na venye mlikuwanga mnaenda places na yeye hukuwahi mwambia.
Sasa niko like sijaimwambia. Sijaimwambia. Hatujai hata kaa chini nimwambie mambo ya nakuanga hapana. Anakuanga tu zile za mi tukienda na yeye niko zile za nikunywe, yeye astarehe, mi nikae nimemwekea tuseme kama guard tu hivi. Tuseme tu ile tu kumuescort tu wewe twende tukunywe. Yeye akihanga utuko na mabeshte wake ni mimi nimeachwa kwa gari. Unaona? Juu maybe anaweza kunywa akuja hata ashindwe kuendesha hiyo gari. Tulale hapo juu mimi na mimi sijui kuendesha gari. Unaona? So hata kwa siku zingine tunalala tu hapo, nikienda home ananitetea. Anasema ni mimi tulienda na yeye. So mamake alikuwa anampenda sana.
Hadi pesa alikuwa anapewa, we kijana amewekwa vizuri. So mambo ilikuja bado ikaacha. Katulia kidogo ile wakati sasa nakwambia niliomba. Kakuja ikatulia. Lakini after kama miezi 2 tena nilikujanga tena nikapata ile sasa unajiangalia unaona ni kama uko uchi.
Kai. Aje.
Wewe ukijiangalia hivi unaona ni kama una nguo lakini uko nazo. Ama ulikuwa umevaa jacket ya black unaona ikiwa ya blue.
Na si mavitu wewe.
Na si mavitu. Sinakwambia sasa hadi yule madam mimi nikimuelezea ananiambianga wewe omba tu Mungu wako.
Mungu wako.
Kamwambianga ni sawa. Kila time mimi humwambia ni sawa.
Ni sawa.
Lakini mimi humwambia vitu zina happen. So tulikuja tukakuwa close sana Na huyu madam.
na huyu madam. We.
Sawa. Akakuja kwa tumekaa kama sasa tukiwa karibu kumaliza mwaka. Sasa nimekuwa hadi mimi trust. Nimetrustiwa huko kufanya kila kitu. Nikakuja nikafunzwa kuendesha gari huko tu bado na kijana wake. So zile mara mingi sina license lakini ni mimi nilikuwa nawapeleka mahali. Tuseme wako na ka occasion hivi, mimi naenda na wardrobe, wananiambia tukujie jioni. Takupigia simu. Sasa nilikuja pia nikakaa vizuri ka good life kidogo. Lakini sasa ile kila kitu iko poa, ile kitu iko mbaya ni hizi mambo weird tu zinani happenianga. Unaona?
Na watu kulipa fiti.
Kazi unalipwa vizuri,
Unaishi life poa tu hapo.
Ukiwa umekaa kaa kuna marupurupu huko, juu amekaa amekutuma duka na kadhao kama 10. Akikuja hata hataki ana shughuli ulifanya shopping ya pesa ngapi, bora shopping iko hapo.
Hana
Sawa. Sasa mimi nikakaa, madamu nao tumekuwa trusted. Nikiwa mwaka na miezi 2, madamu tukaanzanga sasa kuongea zile mambo personal. Unaona kuna zile personal sasa kuliko zile zenye tulikuwa tunaongea, kuna mambo inanihappenia nini. Yeye akaanza kunipeanga story za yeye bwana yake nini. Unaona sasa akaniambianga yeye mimi hata sikuangi nimetrust hizi pesa za bwana yangu nini, mambo kama hiyo, unaona. So mimi nilikuwa zile za like hizi ni Hizi ni gani tena?
Ni gani?
Madamu wangu saa zingine unaona ako na mawazo ile, hata ile kapo unaonanga tu mtu amefurahia. Huyu madamu anakaanga amekasirika ever. Akismile labda na mtoto wake na ni kitu wameongea funny, yani tukiwa wote hapo ndo anaweza cheka. Madamu tukaendeleanga kuongea, tunaongeanga daily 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 juu niko huko. Sasa mtoi huyu mwenye alikuwa high school, form 4, amemaliza mwaka sasa ametoka shule.
Oh, high school.
Na mi hushinda huko sasa, unaona tumezoeana kabisa. Msichana tuna get close na yeye. Na yeye pia tunaanza kuongea. Yeye ananiambia yeye hata mtu wangu unisumbua sijui nini. Mimi hata afadhali sijui yeye nichukue kijana kama wewe. Na nashindwa hizi ni gani? Sasa nikashindwa huyu msichana nini anaonanga kwangu na mimi tu ni house boy wa huku kwa
Wa kushughulikianga dogi.
Mi ndo mimi kwanza sasa nashughulikia dogi kwanza. Unaona? Lakini bado walinisafisha wewe juu nilikuwa unaona sasa ni mimi nawapeleka mahali. Na maybe utaenda ushuke gari akwambie usalimie watu wenye wako na wako na wao.
Oh, wow.
So we lazima angekuweka vizuri pia. Kaluku alikuwa anakaa hivi anakuletea nguo. Unaona? Mi nashukuru, nashindwa una ameniweka vizuri aje. Haya, katulianga. Huyu msichana wake hakujanga sasa, tumezoeana ile sasa hadi tunaongeanga tu mastori tu weird. Unaona sasa kama ni out ni mimi nampeleka, unaona, na acha nimemdrop kwa mtu wake, mimi narudi home. Akimaliza ananipigia tena.
We.
Mwas, nikujie. Uko wapi? Niko mahali fulani. Nikujie.
Nikujie.
Namuendea. Nachangamka. Sasa ujue huwezi kosa kuenda. Lakini niko zile za mi hata hufai kunituma. Sasa nikukujie, ni mimi nilikupeleka, wewe umepiga starehe zako. Mimi unanitoa kwa kazi. Lakini unaona mara mingi nilikuwa navaa apron. So luku ilikuwa inakaa ikiwa safi, unajua tena mahali dogi ziko ni pasafi. So nilikuwa navaa apron tu, maybe nikifagia huko nini, kufagia parking, kuosha gari, story kama hizo zilikuwa zinafanya nivae apron, lakini otherwise nilikuwa nakaa nikiwa msafi. So ni dust coat tu nilikuwa natoa ama apron, nachukua gari na naenda.
Unaenda.
We. Kujanga mara mbili nikapata, unapata ile kitu ilikuwa imenihapenia mara ya kwanza nikiwa mgeni huko, unapata pesa halafu zinakosa.
Ah, yeah. As in kuna vitu weird weird tu zina happen hii kwa hii nyumba.
Sasa kulikuja time huyu mtoto last born akadedi.
Kai. Kale kalikuwa lower primary.
Kakadedi. Kashindwa. Mtoto hajakuwa mgonjwa lakini ni zile za ameenda hosi, patikana hakuna daktari wanasema huyu si mgonjwa, ako sawa.
Ako sawa.
Ako sawa. Narudishwa home. Daktari hadi anakuja kwa nyumba.
Yeah, juu ako na pesa.
Huyu ako sawa. Huyu ako sawa. Kadem kalikuja tu kakalala kakakosa kuamka. Unaona?
Yeah.
Sasa lakini hizi mambo weird hazijai acha. Sasa kwanza kutoka huyo dem adedi ziliongezeka. Ile tu unapata nikienda, ujue mimi nimegrowia kwa church. So mi naombanga several, hata kama siombangi kila time,
Wewe uomba.
Mi huomba. So nilikuwa nakaanga ninaenda hivi after tu tuseme nimetoka ile siku nimeomba. Nikitoka naona hiyo mlango ya ile room niliambiwa nisiingie, inakaa iko na manyoka tu yani. Huko kwa hizo vitu za kufungua, hizo mahali unafaa kuweka funguo, nini unaona zinakaa nyoka. So mi nilikaa nikaanza kuenda church. Sawa. Nikakuwa mimi na maombi niko sawa.
Uko sawa.
Niko sawa. Kumbuke ule demu wa huyu wa katikati mwenye amebaki, tunaongeanga. So mi nilienda, nilikuwa nakuja saa zingine na watu wa kanisa huko. Lakini zile siku nakuja na wao nasikia huyo mama ameniambia, he, mimi hao watu wanakuja huku
Hawataki.
hawataki. Mimi nikaacha kuleta watu huko. Juu ya sasa kama una mtu anakuja unasema hapana. So nilikuwa naletanga mtu chini ya maji. Kuna wale mademu wa church tulikuwa close na wao. Walikuwa wanasemanga, hey, Mwas tunataka kukutembelea. Nawaambia kuje. Lakini sasa juu Sonko hakuangi roho safi hivyo, nitawaambia ile siku mtaku.
Mtakuja.
Wakikuja ile siku wamekuja, wakiwa wamekaa huko unasikia wakisema, hey, hatuyuko comfortable. Tunaweza omba. Wakienda kuomba unaona mtoto ametokea hapo amewaambia, hey, huku hakuombangwi.
Mtoto ule mwenye alikufa?
Huyu mwenye alibaki.
Okay.
Huyu mwenye alibaki, huyu dem tunaongeanga na yeye. Juu wakati yako na mzae na madhia wa yuko, nikileta mabeshti zangu, naona dem nampelekaga out, mimi ndo najua siri zake zote. So hakuwa ananipeana. Au ati kulikuwa na watu. So mimi nilikujanga, madam akaniuliza aje siku moja, Mwangi, na sasa juu wewe naonanga unaendanga kanisa, mbona hutuambiangi tukupeleke? Kamwambia sasa mimi sionangi mkitaka kuenda kanisa, sijaipata nguvu ya kuwaambia twende.
Twende.
So mi na tuko close na madam. Madam hiyo ilikuwa Sunday ya kwanza nikitoka nikienda church, ameni approach akaniambia aje, akaniambia hivyo. Sunday ya pili aliniambia chukua ile gari ndogo, leo tutaenda church na Na wewe.
Na wewe.
So wakati tulienda church, yeye alianguka mara mbili. Yeah, ile unasikianga si ati ile ati unaonanga kwa TV ati mtu anaombewa anaanguka, watu wanasema ati Ni uongo. Hii sasa ni ukweli, mi naona na macho. Ile pasta ameomba pale, unaona tu mtu mahali mumekaa na yeye pa ameanguka, anachukuliwa, anapelekwa pale mbele, anaombewa. Akiombewa anaanza kupeana story funny. Si ati hiyo ni story ati ya kuambiwa, hapana. Ni kitu nimeona. Anaanza kusema, oh, baba yake, baba yake, baba yake ako Murang'a. Na nyanya yake aliacha amesema. Unaona vitu kama hizo. Mi nikaanzanga kuogopa.
Oh.
So hiyo ni Sunday ya kwanza na amefanya hivyo, tukikuja na yeye tena. So tumekaa tena, tumemaliza wiki, Sunday ingine yeye sasa yeye ndo ali-insist asubuhi. Mi nilikuwa niko zile za leo siendi, so acha hata niende maybe tutaenda na huyu kijana wake tuka hang out kwenye tunaendanga. We, hiyo siku aliinsistia tuende na tukaenda. Leo hapana, leo ukosi kuenda kanisa, lazima tuende hata na kuescort na kupea kama ni sadaka una nitakupatia, tuende. Mimi nikasema ni sawa. Juu sasa juu mimi sijui nini, wacha tuende.
Ni sawa.
Tukaenda. Siku hiyo bado amelibasaika hapo, ameanguka tena. Amepeana story. Nikaona hapana. Maybe hii story inakuanga ni real. Juu ako zile za hadi anaona mtoto wake. Unaona? Huyu mtoto last born mwenye alidedi. Anamuona. Mambo ikakuwa ngumu. Sasa tukirudi home, ako zile za aliambiwa aombe
Kanisa.
lakini anakanywa kuomba na bwana yake. Ajui kwa nini. So hii ni story alikujanga kunipea after tumeenda church tukamaliza kama miezi 2. Anakaanga kwa nyumba. Sasa unaona zile juu alianza kuenda kanisa, anaambiwa na watu vile watu wa church hufanya, kuomba kila time. Ukisikia mambo imekuwa ngumu, we kaa chini tu omba, ukiwa peke yako omba. So huyo madam alikujanga kunipea story. Mwingine sasa juu tunaendanga kanisa na wewe, anaonanga bwana yangu hataki tuende. Wewe mtu anafaa kukanywa kuomba. Kamwambianga mtu hafai kukukanya kuomba unless yeye ni devil worshipper.
Devil worship.
Labda ikuwe yeye ni devil worshipper ndo anafaa kukanya kuomba. Juu unajua tena hao watu hawapendi maombi. So akanipea story, mimi nikanyamazia. Alikujanga sasa siku ingine akapigwa vita mbaya sana. Juu aliamka midnight kuomba. So alipiga manduru hadi nikaamka nikiwa kwa room yangu. So nikiwa hapo nje nilienda kusikiza yeye, akasikia yeye, unaomba usiku, nani alipeana ruhusa ya kuomba? Hizi Bible ni za nini, zinafanya nini huku? Akashindwa he, kuomba tena amekosea nani? Unaona?
Huku mambo ya maombi inakataliwa kabisa.
Huku mambo ya maombi inakataliwa. Lakini mimi huomba chini ya maji room yangu nikiwa peke yangu. Sasa mimi na madamu wangu mambo ikaanza kutulemea sasa. Sijui sasa ni juu tulianza kuenda kanisa ama nini. Ukiwa hapo tumekaa chini usiku, maybe tumekaa sisi wote. Unasikia madamu ameamka amepiga nduru, anasema Gai ndio huyu mtoto wangu. Akienda kuhug, si hatuoni mtu mwenye anahug. Lakini anasema ndo huyu, ndo huyu, ndo huyu hapa. Na anasema ati baba yake ndo alimuua. Mi nikaanza kushindwa, hizi ni story gani? So bwana anakuja akisikia story kama hizo, anaamka anaenda bedroom. Anaamka anaenda bedroom.
Bedroom.
Madam alikuja siku moja akaita, na sasa tumezoea kuenda na yeye kanisa regularly, hadi sasa amekuwa friendship na hao wamama wa kanisa, amekuwa close na wao.
Wa kanisa ya.
Alikuja wakamwambia kuna kuanga na fellowship zinaendanga door to door, kuna kuanga na siku kwa wiki. So akawaambianga hata yeye anaweza taka fellowship ikuja wapi? Kwake. So bwana hakuwa. Fellowship ilikuwanga Wednesday.
Ikaku.
Fellowship ikakuja. Si watu wameomba huko, watu wameomba. Kidogo. Mimi nilikuwa bedroom nikasema, najua sasa hii mambo unajua sasa tena mi niko zile, acha tu niongee ukweli, mi nilikuwa zile za niko nusu kanisa, niko nusu ipande ingine juu bado tunaenda kukunywa na huyu mtoto huyu kijana wake.
Na ule boy.
Tukienda sikosagi kukunywa. So unaona bado nakaa ni kama mi bado nakosea. Unaona? So mi nilitoka nikaenda kutafuta huyu kijana wake. Nikaacha. Saa hizo ujue ndo fellowship inaendelea. Lakini nikitoka nikwambia niliona wamama watano chini. Ile wameomba wameenda silent, wameanguka ni kulia tu wanalia. He, acha nikwambie Bwana hakuwa. Lakini sijuangi kwenye alitoka.
Alikuja.
Unaona hizi gari za waheshimiwa zikuwa na kaalamu.
Yeah.
Kaalamu kama kapolisi.
Ilili kama ambulance.
Sawa? Bas. So akiwa pale kwa jam anaweza ipiga aondokewe apite.
Apite.
So gari ilikujanga ikilia hivyo kama ya polisi. Kashindwa kwani kimeumana.
Kunaendaje?
Mi niko zile za nimefungua gate mbio. Ndio huyo ameingia. Alienda akapata wale wamama. Wamama walioshwa na maji wakitolea ngo nje.
Ai.
Nani alisema fellowship zikuje huku? Bibi hata hiyo siku hakulala huko. Alienda alifukuzwa pamoja na hao watu wa kanisa. Kaambiwa na ujue kwenye utalala. So bibi alikuja the next day. Akaanza kuuliza maswali. Sasa ujue ni kama sasa wameletana juu sasa. So hata maswali hakuna mtu anauliza polepole, anashout kila mtu akisikia mbele hadi ya huyu mtoto mwingine na huyu kijana. Mbona ulifukuza watu wa kanisa? Kwa nini utakangi maombi huku? Ameanza sasa kuuliza maswali. Anaambiwa wewe achana na mimi na uombe Mungu wako. Akaambiwa si hata unaambianga hata huyo kijana wa kazi aombe Mungu wake, hata wewe omba Mungu wako. Madam akanyamaza. Na huyu bibi alikuwa mvumilivu. Bibi si amevumilia vita za kukatazwa kuomba, za ameenda kanisa anakuja anaambiwa rudi kwenye alikuwa. Unaona maneno kama hizo. Alafu na hizi mastori weird. Ulienda ukapata kuna inaitwa aje? Kuna hii kitu wa mama wanarushanga nayo mahindi juu.
Uteo.
Unaenda unaipata ni kama iko na katoto hapo, ukirudi hakuna.
Hai.
Story weird weird yani unaona. Ukienda nikienda nikiangalia gari unaona inakaa damu kwa boot. Nashindwa ai, kwani ni shughuli gani inaendeleanga na huyu mtu.
Yeah.
Mostly ilikuwa mwanaume, mwanamke hapana. Na nyumba ni poa, unashindwa huyu mtu nini amekosa.
Amekosa.
So ndo sasa tujuange vile kunaendanga, tulikujanga pastor akakuja.
Wa ile church mlikuwa mnaenda.
So yeye hakuwa amekuja ati maombi, alikuwa amekuja kuconsult mwanaume achukue bibi yake amsamehe.
Tena. Okay.
Unaona?
Oh, bibi kuna vile ni kama alienda kwa pasi kumwambia amtetee.
Juu bas, juu ya ile fellowship.
Yeah.
Unaona? So akakuja. But pastor, the pastor anakuanga strong. Pastor akiwa amekaa hapo, mimi nilisikianga ameambia bibi, na kuna room moja huku naambiwa na roho wangu si safe. Naonyeshwa si safe nikiwa huku. Si safe na mimi. So madam akashindwa, hizi tena ni gani pastor ameanza na tumekaa hapa na watoto. So alikuja akaambiwa hiyo room iko na nyoka mingi sana. Iko na watu hawajulikani ni kina nani.
Na mmoja anaonyeshwa ni mtoto wako. Huyo ndo anajua peke yake.
Oh.
Anauliza mtoto wangu mgani? Mwenye alikufa.
Guy.
Unaona? Sasa madamu ameanza kustuka. Ameanza kustuka. Madamu ameanza wasiwasi.
Yeah.
Ameanza kushindwa tena kwani ni nini? Kiwa ametulia hivyo, akipewa story hapo, pastor alichukua Bible kaenda nayo. Na akamuonyesha pastor, nikashindwa pastor hakuwa, lakini ameenda mpaka kwa mlango ya ile room. Akamwambia hii room. So bibi ako zile za he, mi wacha nifungue.
Nifungue.
Juu niko na pastor na pastor anataka kujua.
Kujua.
So bwana hayuko pia tena hii siku. Hayuko. Lakini alikuwa anakuja juu pastor si alikuwa amekuja kuombea bibi msamaha.
Anakuja.
Ako kwa njia anakuja. Sasa ni before afike ile room walifungua.
Walifungua ile room.
Na kukaombwa maombi sana, lakini alikuja na ile speed alikuja nayo ile siku ya fellowship. Tena ma speed unaweza sema sijui ni nini, karibu apite na gate. Honi alipiga honi kama 12. Sasa alikuja akaambia, akaanza sasa kutoa zile ushuhuda sasa. Pastor ako busy ameomba kwa ile room sasa.
Oh, alianza venye alikuja alianza kuongea.
Si walifungua, si bibi sasa ameconvinsiwa na pastor, hii room hii ndo inafanya upitie mashida zenye unapitia huku.
Yeah.
Hizo mashida zote zinaletwa na hii room. Na hata huyo mtoto wako wa mwisho last born kukufa, hii room ndo ilifanya.
Ilifanya.
Si bibi akatakanga kujua sasa hii yenye imefanya mpaka mtoto wangu akufe. Kwa nini inaendelea?
Inaendelea.
Wakafungua pastor na akaomba sana. Si ndo sasa bwana akakuja na zile speed ya last time.
Yeah. Umeguza mali yake.
Wakati kulikuwa na fellowship, umeguza mali yake. Kumbe hii inakuanga chemba ya kutoa, ya kuomba, lakini Mungu mwenye anaomba huko si mi siwezi sema huyo labda ni Illuminati.
Kuna tu kitu anaomba yenye si Mungu tunaombanga, hata Mungu, hata hiyo sasa nyungu ni za nini kwa Mungu?
Juu sasa hadi ile wakati sasa alifika pastor kumwangalia tu hivi, aliombewa almost 40 minutes kwa maombi.
Yeah.
Ndo sasa alianza kusema, bibi, watakanga kujua kwenye pesa zinatokanga, pesa zangu zinapeangwa na hiyo room. Unadhani hizi gari niko nazo nilitoa wapi? Ni hiyo kazi.
Yeah.
Mtoto wetu wa mwisho ni mimi nilitoa sacrifice.
Okay.
Na ndio hadi nilikuwekea nayo biashara. Kuna biashara aliwekeangwa mpya kubwa sana. Kaambiwa ndo nilikuwekea hiyo pesa. Sawa.
Yeah.
Hiyo pesa yenye unatumianga huku daily, pesa yenye inalipanga Mwangi, pesa unaona sasa hizi ni kila kitu huko ni ile room.
Yeah.
Kumbe jamaa anakuanga wa Illuminati.
Yeah.
Anaombanga shetani huyo. Juu sasa hapa ameshikwa na pasta. Sasa bibi yake sasa hadi amejua the whole truth.
Yeah.
Hey, bibi yako zile za hey, unaweza nibeba hivyo, nimekuwa nimekuvumilia hiyo muda yote, si ungeniambia tu tuanze chini, tungefika mahali ulikuwa unataka, hata kama ni hapa huko saa hii, tungefika na ile njia inafaa. So madamu ako zile za ai, hapana, ufanyi poa. After pastor ametoka, bibi alipigwa na akafukuzwa. Bwana juu bwana alisema it's either mkae huku nikiwa tu hivyo vile niko saa hii, ama Ama hata mkienda hata nyinyi naweza watoa sacrifice.
Muende. Yeah.
Niendelee kutajirika. He, wakastuka.
So hakusurrender.
Hakusurrender. Na hadi hata wakati tu ameombewa tu. So bibi alikuja akaenda. Na juu mimi sasa mimi niko kazi ya kuangalia dogi, mimi si niko huku bado. Mimi nikawachwa. Lakini bibi akienda alienda na huyu msichana wa mwisho. Kwenda kukaa after kama miezi 2, he, mambo ikaanza kuharibika kwenye niliachwa. Kutoka bibi aende, sasa ujue huko mimi nikiwa kama mfanyikazi sina nguvu. Kwa hivyo sasa hata ile kwenda kanisa imekosekana. Nimeambiwa hiyo kanisa huku hapana. Maombi huku hapana. Sasa wewe kama ukuomba itabidi umeenda kwe.
Kwenu.
Na juu sasa mimi sitaki kurudi nyumbani. Wacha mimi niendelee kukaa wapi? Kukaa hapa. Mzee unajua sasa hakusurrender ile mambo yake. So bado mambo strange ina happen huku ndani. Kupatanga nini, unaenda unapata ni kama unaona ni kama dogia ziyuko lakini ziko tu hapo. Unaona? So mimi niko zile za sasa mimi acha hadi mimi nitaenda.
Taenda.
Lakini before niamue kuenda, mzee wangu alirudi ni kama akareconcile, akaona kwani bila bibi na hii mali yote Ni ya nini?
Ni ya nini?
Kwanza akatuma kijana, hebu endea mama yako, mwambie hata hii mambo nafanyanga nitawacha na nitaokoka.
Mamako. Nitawacha.
Mzee wangu si akaendea bibi. Sasa zile roho sasa zimebaki kwake, hazimuachilie, zinamsumbua. Akasema yeye hata hiyo kanisa unaendanga, mimi nataka tuendange. Si akaanza kuenda kanisa. Na hapo sasa ndo mambo yake ilianza kuharibikia mpaka sasa ikafika mimi kutoka huko. Unaona? Kitu ya kwanza ilifanya alienda kanisa akazoea.
Akazoea.
So wale watu walikuwa wanamdirectingi vile atafanya kitambo, hawataki kumwachilia Usisahau, so ndo mambo sasa yake, ujue amezoea kuenda kanisa sasa.
Bado.
Yeye amejua Mungu, amejua kuomba. So tulikujanga hadi sasa amepea bibi ruhusa ya kuombanga, amepeana ruhusa ya fellowship kukuja nyumbani. Ameapologize juu ya ile mambo alifanya na bibi akakubali.
Akakubali.
Lakini sasa hapo ndo mambo yake iliharibikia yote sasa. Sisahau ako na sacrifice alikuwa ametoa kwanza ya mtoto wake. Sawa. Kwa hivyo zile maroho hazimwachilii, hazitaki kumwachilia rahisi. So mambo yake ilianza kurudi chini. Alikuja akafunga biashara ya kwanza. Sawa. Mimi kiwa kama mfanyikazi kwanza nikakosa kulipwa mwezi ya kwanza.
Pesa zitatoka wapi?
Pesa zitatoka wapi? Nimeshtuka sasa kwa zile za kai. Huku sijalipwa hii mwezi na nasikia biashara imefungwa, bado nitalipwa. Nikakuja nikalipangwa ikiwa katikati ya mwezi. Mwezi wa pili sasa nililipiwa katikati pesa ya last month. Kalipiwa katikati. Jamaa akakuja akafunga biashara ya pili imeenda chini. He, kaanza kuona hii yenyewe hizi vitu hazikuwa real. Wewe. Mara ya tatu kuja akauza gari zote mbili. Zote. Kabaki moja. Nikakuja tena nikakosa kulipwa miezi 2.
Kai.
Nikashindwa, he, huku bado nitakaa?
Wewe pia ujiadvise uone hapa hakuna makao.
Hapana. Mi niko zile za sijaikosa kulipwa, so acha mimi sitaacha kazi kwanza.
Hata wakichelewa mbona wakulipe.
Hata wakichelewa bora watanilipa. Kukaa kama mwezi tena, jamaa akauza gari.
Hey, bibi akaanza kumuuliza, hey, na hizi vitu zako zinaenda zikiisha polepole, kwa nini inaendelea?
Yeah.
Hey, bwana akamwambia, wewe usisahau hizi vitu zenye tulikuwa nazo zimefanya mpaka mtoto wetu mmoja amepotelea.
Amepotelea hivi.
Amepotelea. Bibi analeta shida, bibi analeta shida, anarudi anatulia.
Anatulia.
Hey. Sasa ile siku sasa tulitoka huko, mimi kwanza ile siku nilitoka huko ndo sasa nilijua huyo jamaa amesota kabisa sasa. Ile siku nilisikia kwa gate honi, sawa, kufungua ni watu wa loan.
Oi. Hey.
Kuna tuloan alikuwa natuo. Unasikia huyu anataka mita 1, huyu anataka mita 2. Sasa ile siku kuliharibika, hiyo siku nilifungulia watu wa loan.
Sasa alikuwa anaabudu shetani na bado ako na maloni.
Juu kutoka hiyo siku Sasa juu sasa kutoka hiyo siku ndo sasa hata hiyo familia tulipoteanwa nayo kabisa.
Oh.
Hiyo siku yenye nilifungulia watu wa loan.
Maloni.
Juu waliambiwa hata hawalali huko.
So hata hujui.
Hiyo nyumba imechukuliwa. Unajua ilikuwa kama ka mansion kazuri sana, kamechukuliwa, kila kitu iko ndani ni ya watu wa loan, na wanasema bado hawajaachana na yeye.
Yeah. Ai. Yeah.
Bibi akaanza kuuliza, nitaenda wapi nini nini, kaambiwa wewe enda kwenyu, mi achana na mimi, mimi nitaanza maisha tena. Unajua sasa bwana na bibi bwana sasa ashari reconcile, amejua Mungu ni nani, ameona hii kimeumana. He, jamaa, unajua hata hiyo pesa ya mwisho sikulipwa. Niliambiwa sasa, wewe si unaona nyumba imechukuliwa na umesikia vile wamesema wataki mtu hata mmoja huko. Hata mimi saa hii
Kwetu.
narudi kwetu. Na sasa mimi hapo ndo nilitoka Makuyu,
Wow.
katoka Makuyu kakuja tu huku, karudi nyumbani kung'ang'ana tu. Imekuwa lakini hakukuwa poa. Na sasa kwanza uto tu mambo tu hii hadi tulikuwa tunafanya na nashikwa na uoga sana, kuwa na yenyewe watu wanaabudu shetani na si fiti na si poa.
Ni Yeah.
Alafu unaona sasa amerudi akasota, ni kama mtu wako ameanza zero, mtu alikuwa na kila kitu mpaka unatamani maisha yake. Ukiona mtu amefika mahali usitamani kama hujui mahali anatoa. Na hivyo ndo kulikuwa.
Sasa umekuwa ukifanya nini ama tu, wacha tu kwanza nikuulize, ulijifunza nini kwa hiyo situation yote?
We, heri kwa Mungu tu. Siongeangi sana, semanga tu heri kwa Mungu. Si hata siambiangi mtu story ingine. We imani yako inatosha.
Yeah.
Jifunze tu we mwenyewe ka ukiamini si wewe ulijileta duniani.
Okay.
Sawa.
Yeah.
Na kulingana na kitabu inasemanga ukue nini, ukuwe na imani, alafu ile mambo yenye unafanya ukuwe tu na imani tu, yani itatendeka.
Okay.
Unaona? So na mali za watu kutamani hapana.
Na
Heri ufanye kitu yako polepole. Kama wewe ni wa kusucceed, Mungu atakusaidia usucceed.
Okay. Na unafanyanga nini sasa?
Sasa hii tu hustling hustling tu hapa pale za tumjie hii nini nini.
Na ungetaka maybe kupata job hivi?
Ikakuja mzuri siwezi chukia. Kuna mtu atakagi kukaa poa.
Bora ni genuine, wewe una issue.
Ya, ikuwe kazi tu yani naingiza do yani daily niko na pesa yangu. Naweza sikia poa sana.
Okay. Unaweza drop number hapo in case kuna mtu ako na kazi or something.
Namba yangu ni 0711 58 41 46.
Okay. Sawa, shukrani kwa kubonga. Unajua kwa kila kitu hizi nyumba zenye tunapata kazi hata huwezi jua hawa watu wanajihusisha na nini.
Ndio hiyo sasa.
But now the fact that Mungu anakufungua na unaweza kutoka pale na unaona bado ni Mungu cause unaona kaa si hiyo belief yako na kuleta pasi kwa church, kwa hii boma hamngewahi jua ni nini inafanyikanga huku.
Bana.
Juu sasa huu mtu vitu zenye alikuwa anajihusisha nazo unaona.
Ni mbaya.
Yeah. So thank you so much kwa kubonga na ubarikiwe.
Asante sana.
Haya. That is the story of Mwas. Sometimes I always say ukifungua macho na uombe Mungu haezi akakuacha. Were it not for this young man now starting to believe in God and kujoin hii kanisa, hata huu mama angeingia kwa ile kanisa na hangeweza kunasua hii familia from this in as much as walisota, but bado Mungu aliwakomboa. That is his story. I have been your host, Mercy Ndaru, doing the most. Keep praying, keep believing, keep believing in God, and that is the story. See you in the next video. And do not forget to subscribe, to comment, and to share. Thank you.